Wa shirikisho barani Afrika Fiston Kalala Mayele. Dar es Salaam inasubiri kufurahishwa na Nasreddine Nabi. Dar es Salaam inasubiri kufurahishwa na mashabiki. Dar es Salaam inasubiri kufurahishwa na mchezo ndani ya dimba. Ni wakandarasi 11 wa Nasreddine Nabi ambao wanakwenda kujenga ngome ya kifo kwa Real Bamako katika dimba la Benjamin William Mkapa. Engineer Hersi, huyo ni rais wa Dar es Salaam Young Africans, na akiwa sehemu ya mashabiki ambao wanatoa heshima za dhati kabisa kwa wakandarasi wao 11 ambao wanaingia dimbani hii leo kwenda kujenga ngome ya kifo kwa Real Bamako. Na mchezo uliopita Dar es Salaam Young Africans wana historia nzuri ambao walicheza katika uwanja wa 24 Mars Stadium kule Mali, wakiibuka na ushindi, wakiibuka na sare, walitoka sare kule ya kufungana bao 1-1. Cheza mpira mrefu, Joyce Lomalisa weka nzuri, Stephane Aziz Ki anadesh, Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki piga nzuri ile inakwenda nje. Germain Bithe na tayari amekwisha kulala. Germain Bithe, mbavu ya kushoto inauma, kutana na shuti la Stephane Aziz Ki kwenda kukunjuka msuli ule. Kishaanza haraka haraka, Tuisila Kisinda anaigonga, jaribu kuondoka, foul. Stephane Aziz Ki anasema hiyo ni ya pili. Juma Shaban au ni Stephane Aziz Ki, wacha tuone. Stephane Aziz Ki toa vizuri, lakini bado kwenye nafasi Tuisila Kisinda, Mudathiri ya Abbas anaitupa tena. Kennedy Musonda weka nzuri, Tuisila anamwachia Kennedy Musonda, anajaza kati, anaondoa vizuri Mohamed Kamara, jaribu kuondoka Kennedy Musonda, weka nzuri kwake Fiston Kalala Mayele, Fiston Mayele, Fiston Mayele, super finish! Fiston Kalala Mayele, hakuna maelekezo mapya, maelekezo ni yale yale, nichukua naweka kambani. Fiston Kalala Mayele, pasi nzuri kutoka kwa Kennedy Musonda. Wananchi wanainuka mapema kabisa. Nasreddine Nabi, Cedric Kaze, mzuka umepanda. Hao ni wananchi. Mambo super ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Tayari wameshaitwa kati Real Bamako. Weka ndefu anajaribu kuondoka Real Bamako, kinazoea vizuri Yusufu Nondo Mwamnyeto, yani kibanga la Fiston Kalala Mayele kinaondosha vizuri. Dathri atupa kwake Joyce Lomalisa kwenye nafasi, lakini anasimama vizuri. Na ile ni bao la uongozi kwa Dar es Salaam Young Africans, ilikuwa kimiani na mshambuliaji kiongozi Fiston Kalala Mayele, dakika ya 8 tu ya mchezo, na wakatetema kama ilivyo kawaida. Shaban Juma weka ndani ile, lakini wa kwanza anakuwa ni German Beth na anaondosha. Angalia wapi aweke, anafungua turbo, poteza Tuisila Kisinda, weka pasi kwake Kennedy Musonda, ambaye Fiston Mayele iache. Kennedy Musonda, Fiston Mayele anasema weka hapa. Kennedy Musonda, Kennedy Musonda jaribu kufanya nini? Anaitoa nje. Joyce Lomalisa.
Suleiman Coulibaly aliweka kati ile nzuri, lakini anaondosha Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano, na anatoa maelekezo Makan Samabali. Suleiman Coulibaly anatandika reli ile vizuri, Joyce Lomalisa, goal kick. Makan Samabali yuko pale, piga ile lakini nababatiza kwenye ukuta, na wa kwanza anakuwa ni DGDR, anakuwa ni salama kwa Dar es Salaam Young Africans ya Real Bamako, na hii leo pia wamepata ushindi tena dhidi ya TP Mazembe. Lakini Dar es Salaam Young Africans wana point 3, wana point 4 mara baada ya michezo. Tafuta Cheikh Fofana. Cheikh Fofana. Cheikh Fofana jaribu kumchekecha Juma Shaban. Cheikh Fofana weka nzuri, lakini Osman Kamiso kwa anaukosa. Tuisila Kisinda. TK Mabali. Osman Kamisoko. Ibrahima Sidibe. Cheikh Fofana. Cheikh Fofana. Weka pasi lakini anapishana nayo. Ibrahim Sidibe. Jaribu shuti lile lakini anasimama vizuri DG Diarra. Suleiman Coulibaly. Weka cross kati kwenye nafasi Cheikh Keita lakini kwenda nje. Cheikh Fofana. Kimesema hiyo ni foul, umecheza. Vaa jezi nambari 23, lakini pia Cheikh Fofana mchezaji ambaye amevaa jezi nambari 28 kwenda kukutana na kadi. Toa pasi nzuri Stefan Aziki, Fisto Kalala Mayele kwenye nafasi. Fisto Mayele simama vizuri. Mohamed Kamara naondosha kwenye hatari, lakini Joyce Lomalisa pita nao kama kipanga. Emil Kohn. Dickson Job. Mudathir Abbas. Tuisila Kisinda. Joyce Lomalisa, Tuisila. Mudathir Abbas. Yannick Bangala. Dickson Job. Cheza ndefu Kennedy Musonda. Kinagonga kwa mguu. Yannick Bangala juu. Yannick Bangala. Anadesh Yannick. Pira nao Juma Shaban. Shaban Juma. Weka cross katikati. Mudathiri anagongesha kichwa. Fisto Mayele. Fisto Kalala Mayele alikwenda kugongesha kichwa chini kile, lakini kwenda nje tena. Dakika 3 za nyongeza katika kufidia nafasi. Kwenye nafasi anapiga cheza nje. Dakika 3 za nyongeza zimeongezwa kwenda kufidia dakika ambazo zimepotea kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Djigui Diarra piga mpira mrefu mbele. Gonga kichwa Yannick Bangala. Mnazi. Kwani moja kati ya nafasi nzuri. Shabani Juma chonga kona ile. Cheza kichwa lakini anakwenda nje. Yannick Bangala alikwenda kujitwisha ndoo ile bila ngata, lakini mpira umeenda nje. Mohamed Kamara. Cheikh Diakite. Jaribu kuondoka. Cheikh Diakite. Ibrahim Sidibe. Kutana Khalid Aucho na kwenda chini. Kadi ya njano. Mwamuzi huwa hajiulizi mara mbili mbili kutoa kadi. Makan Samabali amepewa kadi ya njano. Lakini kabla ya hapo Ibrahim Sidibe alikuwa chini. Fiston Mayele. Kenneth Musonda. Yeye tena Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele tackling nzuri, penalty. Mkwaju wa penalty. Dar es Salaam Young Africans wanapata penalty. Wanalalamika wachezaji wa Real Bamako, walikuwa wanajaribu kuondoka. Fiston Mayele ilikuwa namna hiyo, kenda kupiga tackling lakini kwenda kuigusa miguu ya Fiston Mayele. Ni Suleiman Coulibaly kwenda kugusa miguu ya Fiston Kalala Mayele. Na Yannick Bangala ameshika gozi lile la ng'ombe. Ni yeye na Germain Beth. Beth akiwa na hema kweli kweli. Roho na mioyo ya wananchi hivi sasa inadunda dunda. Yannick Bangala, 1 2 3. Yannick Bangala! Hapo vipi wananchi? Mara baada ya Clement Mzize kufanya maajabu, ni Yannick Bangala kwa mara nyingine. Salale juu kabisa, juu mawinguni. Engineer Hersi anajaribu kuteta jambo goni. Fiston Mayele mfungaji wa bao, pasi nzuri kutoka kwa Kennedy Musonda na akaifanyia haki, piga bao moja kali kweli kweli.
Kama ilivyo ada, kutetema ni faradh, si sunna. Wanapata foul Real Bamako, pengine wataifanyia haki kupata chochote kitu, wacha tuone. Weka ndefu ile, gonga kichwa, nafasi tari kule, nini? Offside. Kwani offside. Ibrahim Sidibe, Djigui Diarra anaonekana kupata maumivu, kana kutoka na damu. Mudathiri haya pamoja na Khalid Aucho anaonekana kuteta jambo, na hii ni nafasi ambayo alitengeneza Real Bamako, lakini Ibrahim Sidibe alikuwa katika eneo la kuotea kuna kugonga post ya chini. Yuko chini Djigui Diarra akiendelea kugangwa gangwa. Djigui Diarra gonga mpira ule na kwenda chini, nafasi, foul kabla ya hapo. Musa Kon kwenda kumsukuma ama kumshika Djigui Diarra, na hivyo ndivyo ilivyo, kwenda kumpiga konga lile, sukuma kweli kweli. Ducapel Moloko, Jazi Morocco, Jazi Morocco, Jazi Ducapel Moloko anaandika chuma ya pili kwa Dar es Salaam Young Africans. Wananchi hapo vipi? Mambo vipi wananchi? Real Bamako viuno vidogo, wanataka pensi ya Pepe Kalle, wanataka kitu, wanapewa mpaka vitanda walale. Chuma ya pili kwa wananchi, kwenda kufanya mzaa mzaa. Jazi Ducapel Moloko akapita nao kama kipanga. Ameona hii ni naimudu kabisa, hata nisipotoa pass kwa Fiston Mayele, super sub. Mara baada ya kutoka Tuisila Kisinda, Musa Kamara anafuta uso. Salale. Na mpaka hivi sasa ni milioni 10 nikizihesabu hapa. Alifanya mzaa mzaa kapita nao Jezi Ducapel Moloko. Weka kambani chuma ya pili. Emil Kon anajaribu kusinzia sinzia. Kennedy Musonda na vibe ya maana yake, lakini kiwa na picha mama yake ile bila shaka. Anachumpa, anaondosha vizuri. Cheki Diakite. Wanapita nao tena. Mudathiri Abbas weka pasi nzuri kwake Fiston Mayele, lakini offside. Goal kick. Real Bamako anapata kona. Na Cheki Diakite anaonekana kuomba mpira bwana mdogo. Cheki Diakite weka kona nzuri ile katikati, lakini anagonga kichwa Mohamed Kamara anakwenda nje. Wanaonekana kufanya mabadiliko tena Real Bamako. Dakika ya 80 ya mchezo. Kina anaondosha. Bakari Nondo Mwamnyeto anazubaa, weka chopu ile lakini kwenda nje. Musa Kon. Bakari Nondo Mwamnyeto alikwenda kuzubaa. Musa Kon akauchopu mpira lakini haukufanikiwa kukwama kimiani. Kwani salama kwa Dar es Salaam Young Africans. Pengine anajaribu kutoa sababu kwenye nafasi, kinaondosha vizuri Khalid Aucho, yani Kibangala anacheza ndefu na anakimbia Fiston Mayele. Game on, ameikuta Fiston Kalala Mayele na dash. Fiston Mayele, pengine kulikuwa kuna uchaguzi mzuri wa kumwekea Clement Mzize, lakini amechagua kupiga mwenyewe. Ibrahim Sidibe, Boubacar Traore, weka lakini anakwenda nje na ni wa kurushwa. Djigui Diarra. Na hii ni moja kati ya shambulizi ambalo umetengeneza Yanga na kudeshi vizuri, lakini shuti ambalo alipiga lilikuwa halina nguvu. Nasreddine Nabi inaonekana kutokuridhishwa na kile ambacho kimetokea. Pambano mkali, lakini wa kwanza anakuwa ni Cheki Fofana, anajaribu kuondoka, weka cross kwenda chini. Shaban Juma yuko chini Ibrahim, na hiyo ni shehena ya uwanja wa Taifa ambao umebeba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Zawadi Mauya anatambulishwa mchezoni dakika 4 za nyongeza kwenda kutabaruk. Abubakar Traore gonga kichwa. On special Kenya rejesha kwa Djigui Diarra. Cheza mpira mrefu mbele. Kitusha kichwa kile Emil Kon katikati ya dimba. Makansa Mabali kwenye ulinzi na wa kwanza ni Djigui Diarra. Dakika 2 zimesalia kwa mchezo kutamatika. Dar es Salaam Young Africans wapo mbele kwa uongozi wa goli 2-0. Magoli ya Fiston Mayele pamoja na Jose Ducapel Moloko, mchezaji wa Real Bamako. Sura ikiwa inatoa tafsiri sahihi ya kile ambacho kipo moyoni. Zawadi Mauya, Jose Morocco, Mudathir Yahya Abbas, Dickson Job, cheza mmoja mpira mrefu mbele, Clement Mzize, Clement Mzize weka kwa Mayele, anakwenda chini mwenyewe. Makansa Mabali, Makansa Mabali kuja vibaya, Zawadi Mauya anakwenda chini. Sheikh Fofana jaribu kuondoka, weka shuti lile, lakini kocha mtoto Jiji alikuwa la motomoto na amelitema. Wanapata foul Real Bamako. Ni walimbwende ambao wamejitokeza kuja kushuhudia mchezo. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanafurahia ushindi wa bao 2 mpaka hivi sasa. Pengine unaweza ukawa ni mpira wa mwisho. Wacha tuone. Unaweza kuwa ni mpira wa mwisho wenye manufaa kwao, licha ya kutokubadili sana scoreboard. Hata kama ukizama kimiani utakuwa ni 2-1, ila kuna garantia hivyo. Cheick Diakite, hapana, weka nzuri ile kwenda nje. Makansa Mabali. Na kwa hali ilivyo, dakika 90 zimekamilika katika dimba la Benjamin William Mkapa.